Msikilizaji, hatari kule inakuwa nje. Mpira kurusha hapa, wanaanza Kibabii katikati ya uwanja, wachukua Musingu, Musingu kule kitu la chukua Musingu, kichwa kinalia, anaweka kwenye kamba la kifua Kibabii, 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 chenga moja anaukosa, anachukua pale hapo gani hapa? Haya, wanaanza pale Kibabii anakosa nafasi hapa, msikilizaji, Kibabii anakosa nafasi hapa, Kibabii anakosa nafasi ya mwaka hapa Kibabii. Ehe. Dakika ya 30 na kitu hapa, Musingu hawajaweza kupata kitu, timu hii ya Kibabii bao moja. Kuna shabiki anasema kwamba uliza hawa ndo huwa wanacheza Afrika, basi ni hawa hawa Musingu waliwahi wakilisha Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kule Uganda vile vile, Burundi. Haya, mpira kurusha kwa faida ya timu hii ya Kibabii. Rusha moja mbele, rojo rojo kule asukuma, lakini refa anasema haimo. Unakuwa mwingi unatoka nje, itakuwa ni ikabu, wanapewa ikabu, wanapewa fauli hapa, free kick. Ikabu hapa kitu kule, rojo rojo kule, anatoa kwenye sehemu hapa, anachukua kule, wapi? Ah, mpira unakuwa mwingine unatoka nje. Kumbuka kwamba endelea kutufuatilia, tuko live ndani ya Wamasimbi Online TV, televisheni nambari moja ya kukuletea matokeo na matukio, vimbwanga vyote vya mchezo ndani ya mashindano ya michezo ya shule za upili ukanda huu wa magharibi. Papa hapa pata kitu ikabu hapa, ikabu maguu karibu 18 hapa, eneo hatari sana, eneo hatari sana. Eneo hatari hapa. Eneo hatari hapa. Sikiza nikupatie ikabu kwa faida ya timu hii ya Musingu, nambari 14 mgongoni, anajipinda kule.
Nilikwambia mchungaji wa hiyo mchezo ya free kick mgongoni, ananyanyua kaunti ya Kakamega, anawanyamazisha mashabiki wa timu ya Kibabii kupitia kwa mtuta wa foul hapa, anasukuma kitu ndani, msikilizaji. Kibabii 1, Musingu 1. Wanatoa ndani katika, wanaweka katikati. Wakati huo huo referee anaweka kipenga baina ya mdomo wa chini na mdomo wa juu. Anawaambia wanangu, half time score Kibabii 1, Musingu 1.
And that is the first half of the opening match between Kibabii and Musingu. Keep it here at Wamasimbi Online TV. We are coming with the second. This is the opening match of the regional games. We are looking for the Western Kenya champion, the school that will represent this region at the nationals that will be played in Thika. Keep it here at Wamasimbi Online TV. I'll be bringing you these games right from here from today up to Friday, when we get the Western Kenya champion that will be representing this region at the National Secondary School Games Association. We are going for halftime with the Musingu 1 equalize foul. We are at halftime. The first opening match for leg ball, where Butere Girls won with 3 goals against 0. It is Kakamega versus Bungoma right now. Musingu versus Kibabii, and they are at par. The second half is just about to kick off between Kibabii Boys and Musingu. And I'll take you right back to our Swahili commentator, Mr. Senator Emmanuel Wamalwa himself, to take us through the second half.
Tunarudi kipindi cha pili, tunarudi kipindi cha pili, msikilizaji, mtazamaji unayetufuatilia ndani ya Wamasimbi Online TV. Tunarudi ni kwa ajili ya matangazo ya soka. Soka kwa kiwango cha ukanda wa magharibi. Mchezo wa kwanza ufunguzi upande wa wanaume, ikiwa ni kipindi cha pili ndani mwa mchezo. Refari wa katikati ya uwanja atakuwa Fungua udhia mchezo huu ndani mwa mchezo uga huu wa Masinde Muliro Stadium Kanduyi. Mchezo kati ya wanakibabi wenyeji shule ya upili ya kitaifa ya Kibabii ikicheza dhidi ya shule ya upili ya kitaifa ya Musingu kutoka kule Kakamega. Tulipokwenda hewani, Kibabii iliweza kutangulia kuona lango la Musingu.
Sawa, we believe in you guys.
Baadaye dakika moja kabla kipenga kipulizwe, mchezaji wa Musingu akapata free kick akasawazisha, ikakuwa ni mambo 1-1. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook pale, YouTube, ndani ya Wamasimbi Online. Follow the page, uweze kulike, comment and share na kila kitu kitakuwa shwari. Ni mtangazaji wako mtoto wa nyumbani siku zote, mtangazaji wako wa zamu MC Seneta wa mara kwa mara hizi shughuli. Na wakati huo huo referee anafungua udhia, anaanzisha mchezo rasmi kipindi cha pili, ikiwa ni saa 11:45 majira ya Afrika Mashariki.
Acha makocha.
Kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono wa buriani. Wanaanza pale Kibabii, mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Mashabiki wametulia. Wanaanza mkono wa kulia, wanaanza pale Kibabii katikati ya uwanja, Kibabii, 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 Kibabii wanakosa, wanachukua Musingu katikati ya uwanja, Musingu mbele kushoto, pembeni kule wanachukua pale, analiwa Manuel, lakini referee anasema haimo, tuendelee.
Makaramoja tena uliko.
Mambo gani hapa? Goalkeeper anatoka wangwangu, anasema hiki ni chakula changu, bila shaka nipishe niweze kukila. Haya, dakika ya kwanza ndani mwa mchezo, majira haya ya Afrika Mashariki, kipindi cha pili, wanaanza pale Musingu, Musingu, Musingu Scorpions, Musingu, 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 Musingu.
Kibabii.
Aliwa Manuel hapa anaondoa kwenye himaya yake mchezaji wa safu ya ulinzi wa timu hii bila shaka ya Kibabii, anatoka wangwangu, anasema heri fedheha kuliko lawama, heri niondoe ni kuliko nilaumiwe kwamba nilifanya makosa, ningeutoa mpira. Hatari kule, tunakurusha kule, goalkeeper anatoka kwenye eneo lake hapa, anasema niwachie ni chakula changu.
Sio anaruka.
Dakika ya pili ndani mwa mchezo, dakika ya pili ndani mwa mchezo, referee anasema ni ikabu.
Shida yake ni nini huyu? Yaani baba kwa
Referee anasema ni ikabu kwa ile timu hii ya Musingu Scorpions. Haya, wanaanza Musingu, safu ya ulinzi katikati ya uwanja, piga rojo rojo kule pembeni kulia kushoto. Haya, Musingu tena wanaanza, wanamiliki mpira. Musingu chenga moja, nambari 8 mgongoni. Musingu, Musingu chenga moja, Gereza pili, anachukua nambari 2 mgongoni. Musingu, Musingu tatu, ya nne anaukosa, anachukua Kibabii, Kibabii nambari 55 mgongoni. Kibabii, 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 Kibabii anapoteza nafasi hapa, mchezaji wa Kibabii hapa, kisigino kinalia katikati ya uwanja, anachukua nambari 8 mgongoni, mtafuta beki mshambuliaji, anachukua pale, hatari ipo, hatari, hatari kule, piga lakini wapi? Wananyanyua mashabiki wa timu hii ya Musingu, wanawanyanyua mashabiki wa timu hii ya Musingu. Kesho itakuwa na kupatia ratiba michezo tutakuwa wapi. Bila shaka shughuli hizi Kumbuka kwamba Bukembe itakuwa inacheza kesho. Nataka niangalie kwa na kusomea tu dukuduku ambazo zitakuwa hapa. Dukuduku ambazo zitakuwa hapa. Anauondoa kwenye himaya yake mchezaji wa Musingu, wanaanza Kibabii. Kibabii offside, msikilizaji. Anakijenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe bila ruhusa. Kocha huyu wa Kibabii wa Musingu. Kite kimekuwa moto hapa. Kulikoni hapa? Haya. Wanampokea referee hapa. Mpira huko umetoka. Mpira huko umetoka, lakini ananyanyua kibendera chake msaidizi wa referee.
Rada ni gani? Bado wanaborwa.
The Saints hawa. The Saints hawa. Kibabii The Saints. Siku zote wanajiita The Saints, watakatifu.
Wewe mkana moja bwana. Vamos.
Hatari kule, anakosa nafasi hapa. Wana Musingu hapa wanakosa nafasi Musingu. Hatari bado ipo, anauondoa mchezaji wa timu hii. Hatari, lakini wapi, wanachukua. Hatari kule, hatari, mambo gani hapa? Hatari kule, hatari ipo, wanaukosa nafasi hapa, wanaanza tena Kibabii. Kibabii kule, piga kitu lakini wapi? Mambo gani hapa? Ananyanyuka golikipa huyu wa timu hii ya Kibabii. Ananyanyuka hapa, anachukua mpira, anasema hiki ni chakula changu.
Kamati bre.
Haya, wanaanza pale Kibabii, wanaonana moja kwa moja katika uwanja nambari 8. Kibabii chenga moja, kereza ya pili, anachukua nambari 2, 12 mgongoni kwake Kibabii, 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 wanaonana Kibabii, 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 chenga moja, chenga mbili, Kibabii. Mambo gani hapa? Wanaofunza vijana wa Musingu jinsi ya kusakata kabumbu hapa, wana Kibabii wanawafunza wana Kibabii, wanawafunza Musingu jinsi ya kusakata ngoma hapa.
Kipindi cha pili hapa anapigwa kiatu, lakini referee anasema haimo, inakuwa ni ikabu. Inakuwa ni ikabu hapa kwa faida ya timu hii ya Kibabii. Anakuja wangu wangu, piga rojo rojo kule. Inakuwa ni mpira wa kurusha. Aliruka mchezaji wa goalkeeper huyu wa timu ino ya Musingu.
Awe ni kande sasa.
Haya, anakuja kurusha mpira kule rojo rojo, hatari hapa, lakini anakosa nafasi hapa mchezaji wa timu ya Kibabii. Hatari kwenye lango, counter attack, anakuja kuchukua pale Kibabii, Kibabii, Kibabii pale Kibabii, Kibabii the Saints, Kibabii the Saints. Mpira unakuwa mwingi unatoka nje, mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Refa anasema haimo.
Bora tujae, acheni wilio tujae majamaa tujae bwana.
Wanaanzisha pale Kibabii, Kibabii anaukosa.
Baba anaona tuza msingi.
Mambo gani hapa? Mambo gani hapa?
Makaramoja nyagapo no mkibilango mwana
Kazi kuntu hapa.
mundu wanga yanga yabutu. Wala bana hapi.
Kipindi cha pili dakika 10 na ngapi hapa? Dakika ya 11 ndani mwa mchezo. Dakika ya 11 ndani mwa mchezo. Kibabii 1, wana Musingu 1.
Ujengo Mkaramoja.
Kipindi cha pili hapa wanaanza tena Kibabii, Kibabii na utoa kwenye himaya yake mchezaji wa timu hii. Mchezaji wa timu hii ya Musingu. Unakuwa mwingine unatoka nje. Mashabiki wengi wameweza kupigia upato timu hii ya Kibabii kuweza kuibuka na ushindi.
Harakisha, harakisha wewe, harakisha. Harakisha wewe.
Kipindi cha pili hapa dakika ya 13, dakika ya 13 ndani mwa mchezo,
Familia na kutegemea na ufanye kazi wewe.
dakika ya 13 14 inazazuka ndani mwa mchezo. Kibabii 1 Musingu 1. Hatari kule, golikipa anatoka wangu wangu hapa. Ni goal kick. Ni goal kick hapa.
Usirudi mumu nizo.
Ni goal kick hapa msikilizaji.
Haya, katikati ya uwanja wanaanza Kibabii, kichwa kinalia kwenye gamba la kifua, wanachukua pale Kibabii ya kitu, lakini wanaanza pale Musingu.
Sawa Maina, leo umecheza bana. Ole bana. Maxi hii ni mali ya taifa. Hiyo ni yetu.
Jobo anakula chobo hapa.
Ena isoja tawe. Ina soja tawe sana kikombe. Waina hapo wakapesa kikombe.
Anamwambia nyanyuka. Hatari kule, wapi golikipa anatoka wangu wangu.
Kutoka haraka tena wewe.
Ilikuwa ni deflection.
Hapa anakatalia goli.
Ilikuwa ni deflection hapa. Siku zote inakuwa inazaa matunda. Wanaanza pale, anachukua pale
Yeye anaitwa Messi.
mchezaji huyu wa Kibabii,
Anacheza Eugene.
mchezaji huyu Eugene wa Kibabii alivutwa nyuma na mchezaji wa timu ya Musingu, alisakamwa kabisa, lakini refa wa katikati ya uwanja akasema niko anke, niko macho, tusifanye madhambi mbele yangu.
Anacheza free kick. Sawa Maxi. Kuaminia.
Raha iliyoje hii, raha iliyoje hapa.
Kama sasa menio. Shika simu. Shika simu.
Subiri nikupatie ikabu maguu takriban 25 kutoka kwenye lango.
Kama wapo sasa
Hata inakuwa mpira unakuwa mwingi unatoka nje.
Haita imekataa.
Naona makocha wa timu ya Musingu Scorpion wanateta sana. Mambo gani hapa? Wanachichanganya marefari wote wawili. Inaashiria kwamba lazima wazungumuze lugha moja hapa. Wanaanza Kibabii, Kibabii kule anatoka.
Ni wakubwa tu, mbona wanakula game? Wanakula. Watu wanachezanga hivi East Africa International.
Dakika ya 16 ndani mwa mchezo. Dakika ya 16 ndani mwa mchezo. Kibabii moja hatari kule, anakosa nafasi hapa.
Nina yani
Anapigwa kiatu hapa mchezaji wa timu hii ya Musingu.
mbona sungura ikaanguka gogo.
Mambo gani hapa? Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.
Anasogeza mbele.
Kati ndani mwa WAMASIMBI Online TV. Kila kitu kitakuwa shwari.
Alisomea vibaya huyu hata ana rahisi.
Mambo gani hapa? Wanaanza nambari 12 mgongoni, anachukua pale, anatoka wangu wangu goalkeeper huyo.
Marcelo acha usati kutoa Wilson bwana.
Anachukua pale, wapi? Anakosa nafasi hapa. Hatari kule nje. Msikilizaji, muite Eugene huyu. Eugene huyu msikilizaji, muaje. Mchezaji huyu alipata nafasi ya mwaka hapa. Tungekuwa tunasema mambo mengine. Kuna shabiki aliniambia siku moja kwamba mkianza hivi hivi huenda hizi timu mbili zikamalizia kwenye fainali, huwezi jua. Haya, mpira wa kurusha, mashabiki wamejaa mori hapa.
Haya, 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 wanaanzisha pale nyuma mchezaji wa timu hii ya Scorpion. Scorpion wanaingia uwanjani daktari wa huduma ya kwanza ambaye siku zote atamfanyia ganga ganga za mganga mgonjwa huyu.
Hapa ni karibu bwana. Unajua kuandika? Usianze kumlamba wote. Kwani hakuna wachezaji wengine huko nje? Yeye tu.
Kipindi cha pili dakika ya ngapi? Dakika ya 19 zinazozuka 20 ndani mwa mchezo hapa. Scorpion Musingu kutoka Kakamega bao 1,
Atokee hapa.
The Saints Kibabii bao 1.
Government is by running. Sasa kumaliza wakati bwana. Waliingia huko Kakamega
Haya ni ikabu kwa faida ya timu hii ya wanamusingu. Wanaanza tena, anaukosa Musingu. Musingu kichwa kinalia kwenye gamba la kifua, anachukua nambari 4 mgongoni, anachukua pale Musingu. Musingu 14 mgongoni, pembeni kushoto kumtafuta mshambulizi huyu, anapiga kitu rojo rojo kule, anauondoa kwenye maa yake mchezaji huyu wa safu ya ulinzi wa timu hii ya Kibabii. Haya,
Mkaramoja alenyorera bwe na azindu. Ogusi watino.
anacheza nambari 2 mgongoni, hatari kule, anautoa kwenye maa yake, kichwa kinalia. Wanaanza pale Musingu anapewa kadi ya njano ya kwanza hapa, anapewa kadi ya njano ya kwanza hapa. Mchezaji wa timu hii ya Musingu anapewa kadi ya njano hapa, mchezaji wa timu hii ya Musingu.
Challenge! Wewe sikia, baba anasemaje Mkaramoja?
Haya, hatari kule, kichwa kinalia. Penalty msikilizaji, penalty msikilizaji, sio penalty. Nusra iwe penalty, nusra iwe penalty, nusra iwe penalty hapa, lakini inakuwa ni ikabu. Takriban maguu ngapi hapa? Maguu 8 msikilizaji,
Kama wazee kupigia.
maguu 12 hapa. Hapa ikiwa itafungwa basi itakuwa tunaongea mengine.
Mara hii lazima timu itoke Bungoma iende huko.
Wanapewa faul hapa, wanapewa faul hapa.
Wanapewa foul hapa mchezaji wa timu hii ya Kibabii wanapewa ikabu hapa.
Singi tukihesabu.
Likipata mchongaji mzuri basi tutakuwa tunasema mambo mengine hapa. Wachezaji wa timu zote mbili wanajaribu kutumia weledi wao ili kupata angalau bao la pili. Haya, sikiza nipatie ikabu hiyo. Kibabii kwa faida ya timu hii ya Kibabii. Yuko mchongaji nambari 10, yule muuaji nambari ngapi? Eugene pia yuko pale nambari 10 mgongoni. Anapoteza nafasi msikilizaji, anapoteza nafasi msikilizaji. Goalkeeper anafanya kazi kuntu hapa, anawaokoa wana Musingu,
Lakini amecheza vizuri sana.
anawaokoa wana Musingu, anawaokoa wana Musingu msikilizaji. Goalkeeper huyu ni kona msikilizaji, kwa faida ya timu ya Kibabii. Hatari kule nje, inakosa. Wanaanza pale katikati ya uwanja, Kibabii, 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 Kibabii anaukosa, analaliwa Manuel. Refa anasema haimo.
Kura tanguzaje ndogo. Ndio hii hapa zino.
Goalkeeper ameokoa jahazi hapo. Asingalikuwa yeye basi tungekuwa tunazungumzia mambo mengine. Wanaanza pale, wanaanza pale toka ndani, lakini wapi?
Wacha kuangalia kwa saa.
Dakika ya ngapi hapa? 22, kipindi cha pili, dakika 22, kipindi cha pili hapa. Wanaanza pale Musingu, Musingu, Scorpion wameanza kubahatisha marefari wa katikati ya uwanja, vile vile msaidizi wake wanabahatisha sasa. Ikiwa itaisha hivi hivi, basi mchezo huu utakuwa unatamatika.
No. Mnyonge hana haki.
Wanaanza pale Kibabii kosa nafasi, wanachukua pale Musingu, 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 Kibabii, Kibabii na ukosa nambari 10, nambari 4 mgongoni, mpira unakuwa mwingine unatoka nje,
Sasa peane nje. Yaani sio banjua. Yaani sio banjua.
mpira unakuwa mwingine unatoka nje. Mashabiki wanaanza kunyanyuka kwenye viti, wanaamua kusimama. Dakika zimezalia dakika chini ya dakika 20. Mchezo huu utakuwa unatamatika kipindi cha pili hiki.
Mwana sisi kusangilia mwahe kukata kwa kwa.
Ashwa anaonekana wapi?
Kipindi cha pili. Timu ya Kibabii bao moja, bao lililofungwa kwa njia ya penalti. Vile vile Musingu wakapata ikabu, wakaweza kuzawazisha. Wanaanza pale Kibabii, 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 kona msikilizaji, kona msikilizaji. Alifanya masiara goalkeeper wa timu hii ya Musingu, vile vile mchezaji wa safu ya ulinzi, ikakuwa ni kona kwa faida ya timu hii ya wana Kibabii. Dakika zinayoyoma.
Wamepima friji. Kila mtego pole pole, msipandishe saa.
Haya, kona msikilizaji, sio kona, ni mpira wa kurusha. Haya, anarusha kule, unakosa mtu wa kuitikia. Mpira wa kurusha tena kwa faida ya timu hii.
Yaani ni bigidadi unanyonya wewe.
Mpira wa kurusha hapa, anarusha pale, kichwa kinalia, wanachukua pale Kibabii, anachukua pale Kibabii, Kibabii, Kibabii. Haya, naona mashabiki wanaanza kunyanyuka. Nafasi ya Kibabii, nafasi ya Kibabii, wanakosa nafasi hapa,
Ya ashwa ukuleko. Asipinduke.
wanakosa nafasi hapa, wana Kibabii wanaza Musingu, Musingu, Musingu pembeni kushoto kule, kizigino kinalia, Musingu toa kwa ngwangu hapa, mpira unatoka unakuwa mwingine unatoka nje, mpira unakuwa mwingine unatoka nje.
Wewe bwana
Ni saa 12 na dakika 17 majira ya Afrika Mashariki, dakika 25 ndani mwa mchezo,
aje. Bandiri tuna mama hapa.
25 dakika
Kuna maana ni tena.
ndani mwa mchezo, kipindi cha pili, ama ukipenda kipindi cha lala mkono buriani, lala kama umeinama, sababu siku zote umefanya kazi tangia asubuhi. Kumbuka kwamba unaweza kutufuatilia shughuli hizi, endelea kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online TV. Tuko live YouTube vile vile. Hatari kule wapi? Kadi ya njano inatoka hapa, anapewa kadi ya njano mchezaji wa timu hii ya Kibabii. Anapewa kadi ya njano mchezaji wa timu hii ya Kibabii.
Ikabu hapa kwa ya timu hii ya Musingu. Ikabu anatoa wangu wangu kule, anapiga kule nje. Muuaji yule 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 tu muuaji upande Mambo gani hapa? Wanaanza Kibabii.
Wala
Hey, mambo gani hapa? Kila kitu kiko shwari ndani ya Wamasimbi Online TV. Mchezo wa ufunguzi mtoto wa kiume, Kibabii 1 Musingu 1. Mabao yote yalipatikana katika kipindi cha kwanza. Hatari kule, anakosa nafasi,
Wachilia.
anachukua pale goalkeeper wa timu hii. Mbona unakuwa mwingi unatoka nje. Wakati wowote referee atakuwa anapuliza kipenga kutamatisha mchezo,
Ukimgusa mkaramoto.
na kuwa ni goal kick, msikilizaji.
Alikulana usiku.
Wakati huo huo referee anatamatisha mchezo. Full time score, Kibabii 1 timu ya Musingu 1. Shukrani kwetu, shukrani kwa wale wote mashabiki waliofuatilia shughuli hizi, waliozifuatilia shughuli hizi live ndani ya hapa Masinde Muliro Stadium. Tunasema asante kutupatia support yenu. Kesho majaliwa tukutane ndani ya Wamasimbi Online TV. Kumbuka kufuata Wamasimbi Online TV, follow YouTube, Facebook na kila kitu kitakuwa shwari. Waandalizi wa michezo hii tunasema kongole, Mwenyezi Mungu aweze kubariki sana. Asante mwelekezi wangu wa shughuli hizi Bwana Joseph Wamasimbi, asante sana. Nimekuwa wenu tangia asubuhi, mtangazaji wako wa zamu MC Seneta Wamala kwa mara hizi shughuli mtoto wa nyumbani. Zidi kusemezana nasi. Nambari yangu ya simu 0793410395. Bila shaka ukinitafuta kwa huduma zako za MC nitaweza kushukuru. Asante, Mungu awabariki sana. I love you. Thank you.